Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo anuai KUPPET kaunti ya Busia, Moffats Okisai, amelaumu wazazi wanaowalaumu walimu kwa matokeo duni ya KCSE, akisisitiza badala yake kuwe na ushirikiano ili kuboresha utendakazi wa wanafunzi. Mwandishi wetu Florence Simiyu na mengi zaidi.
Akizungumza katika eneo la Ochude Teso Kusini, Okisai alisisitiza kuwa wazazi wanapaswa kuwajibika kikamilifu katika kusaidia elimu ya watoto wao badala ya kulaumu walimu kwa matokeo duni ya kitaaluma.
Tuko mstari ya mbele kutazama kibanzi iliyo kwenye macho ya walimu, tukisahau boriti kubwa lililo kwenye macho yetu wenyewe kama wazazi.
Kauli yake inajiri baada ya maandamano ya amani kutoka kwa wazazi na wakazi wa Bumalabi katika eneo bunge la Labutula waliokuwa na hasira kutokana na matokeo mabaya ya shule ya sekondari ya Bumalabi katika mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Ni wanafunzi watatu tu kati ya wanafunzi 122 waliopata alama za kuwawezesha kujiunga na vyuo vikuu. Wazazi hao walilaumu usimamizi wa shule hiyo, lakini Okisai aliwaonya kuwa wazazi wengi wamepuuza jukumu lao muhimu la kutoa msaada wa msingi kwa wanafunzi. Aidha, alieleza kuwa baadhi ya wazazi hawachangii hata mahitaji ya msingi ya shule, lakini wanatarajia matokeo bora ya kitaaluma.
Ni nani wa kulaumiwa? Kuna pia baadhi ya wazazi ambao hawalipi karo hata kidogo. They don't facilitate hata kupatia watahiniwa the requirements needed in school, na wako mstari ya mbele kudai matokeo bora. Itoke wapi?
Okisai pia alifichua kuwa KUPPET katika kaunti ya Busia itawasilisha ombi kwa tume la huduma ya walimu kuidhinisha uhamisho wa walimu kwa lazima. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.